Hello, hello. Karibuni katika YouTube channel yetu hii inayokwenda kwa jina la Scholarships to All People, fursa za masomo kwa watu wote. Na siku ya leo tunayo fursa hii ya ufadhili wa masomo kutokea katika serikali ya Australia, Australian government. Ni moja ya ufadhili maarufu na ufadhili mzuri ambao una benefits nyingi sana. Kwa hiyo nitakupeleka katika scholarship hii, nitakupitisha katika vitu muhimu vya kuzingatia ili kuweza kuomba na kuweza kuibuka mshindi katika ufadhili huu. Kwa hiyo nitakupitisha katika vipengele muhimu kabisa. Njoo karibu na mimi, kuwa karibu hapa tunapokwenda kuanza kupitia mambo ya muhimu ya kuzingatia ili kuweza kufanya mchakato wa maombi. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea katika channel yetu, tunakusihi, tunakuomba tusapoti kwa kusubscribe kwenye channel yetu ili uendelee kupata taarifa kama hizi za fursa kama hizi, lakini tusapoti kwa sababu ya kutusapoti, kusapoti channel yetu ili iweze kukua zaidi. Lakini pia tunakusihi pia uweze kushare fursa hizi kwa watu wengine. Unaweza ukashare linki hii ya channel yetu kwa watu wengine ili tupate sapoti kubwa na pia tuwafikie watu wengi kadiri iwezekanavyo. Tunapoenda kuanza kuzungumza juu ya scholarship hii ambayo inatolewa na Idara ya Mambo ya Nje na Biashara ya serikali ya Australia. Katika chaneli hii tayari kuna fursa nyingi ambazo tunakuwa tukizishare, na sasa tayari kuna scholarship ile ya serikali ya Indonesia ya KNB ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Tumeweka hapo baadhi ya video tukieleza namna ya kuomba ile scholarship ambayo inaendelea sasa hivi. Kuna watu wengine wanaomba, kuna watu wengine wanasubiria barua recommendation letter kutoka ubalozi, na watu wengine wanaendelea kupokea taratibu barua zile, na watu wanaendelea kuomba mpaka itakapofika deadline. Kwa hiyo tumeeleza, kuna video kadhaa. Moja tumeeleza namna ya kufanya maombi, video nyingine tumeeleza namna ya kuwasiliana na maprofesa katika vyuo vya Indonesia kwa wale ambao wanataka recommendation letter kutoka kwa maprofesa. Lakini pia ujumbe ule au content ile inaweza ka-apply katika eneo lolote ambalo wewe muombaji unaomba. Yaani kwa maana maarifa yale, ujuzi ule unaweza kuutumia hata kupata kuomba recommendation letter kutoka kwa maprofesa katika vyuo vingine katika nchi zingine. Kwa hiyo ni maarifa muhimu kabisa ambayo yanakufaa wewe. Lakini tumeongelea namna urahisi wa kusoma katika nchi Indonesia na namna ambavyo unaweza ukasave pesa kutokea katika ile fedha ambayo unapata sehemu ya scholarship. Kwa hiyo tumeongelea mambo mengi mengi ya muhimu ambayo yanakufaa wewe, unaweza ukaapply katika context pana. Kwa hiyo utaweza kutembelea baadhi ya video hizo na utaweza kupata ujumbe huo. Kwa hiyo moja kwa moja sasa tunataka tukaangazie hii scholarship, hii awards, hii Australian Awards. Kwa hiyo Australian Awards Scholarship. Australian Awards Scholarship are long-term awards administered by the Department of Foreign Affairs and Trade. Kwa hiyo ni ufadhili wa muda mrefu ambao zimekuwa zikisimamiwa na Idara ya Mambo ya Kigeni, Mambo ya Nje na Biashara ya serikali ya Australia. Awards hizi au fellowship hizi au fursa hizi za ufadhili zina contribute to the development needs of Australian partner countries. Wanachangia kwenye mahitaji ya maendeleo ya nchi washirika wa Australia. Lakini pia ikihusiana na bilateral, yale mashirikiano au makubaliano ya kikanda kati ya mashirikiano ya Australia na nchi washirika na yale makubaliano ya kikanda, regional agreements. Kwa hiyo fursa hizi zinatoa opportunities, awards hizi zinatoa opportunity, zinatoa fursa kwa watu, kwa wewe mwombaji unayetarajia kuomba kutoka katika developing countries, kutoka nchi zinazoendelea, hasa katika zile nchi ambazo zimekuwa katika ukanda wa Indo-Pacific region, ili kuweza ku undertake full time undergraduate, postgraduate study and at participating Australian universities, katika vyuo shirikishi vinavyoshirikishwa vya Australia, and the technical and further education. So the study and research opportunities provided by Australian Awards Scholarship develop the skills And knowledge. Kwa hiyo masomo na fursa za kiutafiti zinazotolewa na ufadhili huu zinaweza kuboresha au kudevelop ujuzi na maarifa kwako ili kuwa chachu sasa to drive change, wewe kuwa chachu ya mabadiliko na kuchangia maendeleo katika eneo lako, katika nchi yako, katika jamii yako unakotokea. Benefits, tunataka tupitie kwa haraka haraka faida ambazo utazipata wewe utakaposhinda ufadhili huu. Utapata faida zipi? Moja ya faida kabisa, ina faida nyingi na nzuri sana za kuvutia. Moja ya faida ya kwanza utakayopata wewe kama mshindi utakapoomba na kushinda ni full tuition fees, ni kulipiwa ada, hutodaiwa ada, utalipiwa kila kitu. Kitu kingine ni return air travel payment of a single return economy class airfare to and from Australia via the most direct route. Kwa utalipiwa tiketi ya ndege ya kutoka na kutoka nyumbani kwako katika nchi yako baada ya kushinda, baada ya kuibuka mshindi na kwenda katika nchi ya Australia kufanya masomo yako na utarudishwa pia. Faida nyingine ni establishment allowance. Utapewa a once only payment as a contribution towards accommodation. Utapewa one time allowance kwa ajili ya accommodation expenses, gharama za accommodation, textbooks na study materials. Kwa hizi ni faida utapewa dola hizi za Kiaustralia ili uweze kurahisisha safari yako ya masomo. Lakini pia contribution to living expenses, utapewa kuweza kukabiliana na gharama za maisha, fortnightly contribution to basic living expenses paid at a rate determined by the department. Kitu kingine ni introductory academic program. Hii ni compulsory program prior to the commencement of the formal academic studies. Kwa hiyo kunakuwa na program ambayo ni mahususi ambayo ni ya lazima kwa ajili ya kabla ya wewe kuweza kuanza masomo yako, na inaangazia mambo ya ufahamu na juu ya maisha na kusoma katika nchi ya Australia. Kwa hiyo unapata nafasi, unapata forum unapata wasaa wa kuweza kuwepo katika program hii na kushiriki. Lakini pia unafaidika kupata overseas student health cover, unapata bima ya afya ambayo inakurahisishia kufanya matibabu kwa muda wote ambao unakuwa katika masomo yako katika nchi hii, katika bara hili la Australia. Lakini pia kuna pre-course English if deemed necessary may be available for students for in country and or in Australian training. Kwa hiyo katika mazingira ambayo unahitaji pre-course ya Kiingereza, gharama zake zile zinalipiwa pia na huu ufadhili. Supplementary academic support may be available. Kwa hiyo wanatoa support, mazingira wezeshi kabisa ya kuweza kusapoti safari yako ya kitaaluma kama inahitajika ili kuweza ku enhance ile experience yako ya kitaaluma unapochaguliwa katika chuo husika. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa haya ni mambo ya kuvutia kwako wewe unayepanga kufanya masomo yako katika nchi hii ya Australia kwa mwaka huu. Na kimsingi maombi yanafanyika kwa mwaka huu, lakini masomo yanaanza kwa mwaka wa kesho. Faida nyingine utakayopata wewe ni field work. Kuna watu wengine wanafanya field work. Unaweza ukawa unafanya masters by research, research awards, au unaweza ukawa unafanya masters by coursework na unaweza ukawa na components ambayo labda field work ni compulsory ili uweze kukamilisha project program yako unayosoma. Kwa hiyo kama ni compulsory, wanakuwa na faida, wanakuwa na kukupa benefit kama return economy class airfare via the most direct route to their country of citizenship or within Australia. Katika mazingira ambayo labda programu yako unayosoma labda inahitaji ukafanya field work ili kama sehemu, kama project, kama sehemu ya masomo yako, labda unataka kwenda kurudi nyumbani kufanya hiyo field work huko, au unataka kufanya ndani ya Australia, wanatoa hii one return economy class. Kwa hiyo hii ni faida pia ambayo unaipata wewe baada ya kushinda ufadhili huu au award hii. Awards conditions. Condition za hii award ni pamoja na kusaini mkataba wa Commonwealth Australia declaring that they will comply, utaweza kucomply na conditions za scholarship. Kwa hiyo lazima usaini contract.
Nyingine condition ni kurudi nyumbani baada ya kuwa umemaliza masomo yako. Nategemea minimum miaka 2, minimum of 2 years after completing, basi umemaliza na kurudi nyumbani. How to apply. Hapa ndipo unatakiwa kuwa makini na ndipo unatakiwa kusogea karibu ili uweze kuanza mchakato huu ukiwa unajiamini na ukiwa unafuata maelekezo yaliyotolewa. Kuna how to apply, information on how to apply for an Australian Awards scholarship. Tutaangalia hapa country information. Nataka tuangalie kwanza participating countries. Tuangalie je, nchi yako imo au haimo, bara lako limo au halimo. Halafu tunaangalia opening and closing dates. Of course, ufadhili huu dirisha lake limefunguliwa, limekuwa opened tangu tarehe 1 mwezi wa pili. Kumekuwa na dirisha liko wazi, maombi yamekuwa yanafanyika. Na closing dates, deadline yake itakuwa ni tarehe 30 April, tarehe 30 April 2024. Kwa hiyo bado unao muda wa kutosha, takriban miezi 2 ambayo unaweza ukakusanya documents na nyaraka muhimu zingine ili kuweza kuanza mchakato wa maombi haya. Nataka tuangalie hizi participating countries ili tuone kama nchi yako au bara lako limo. Participating countries. This page lists countries that are eligible for Australian Awards Scholarship and the country specific eligibility criteria. Kwa kunakuwa na country specific eligibility criteria ambazo ni za muhimu kuweza kuziangazia. Kuna bara kama la Asia, kuna Pacific, kuna hii region, kuna Middle East, kuna Africa, halafu kuna in country contacts. Hizi ni contacts ambazo ziko ndani ya nchi ambazo unaweza ukawasiliana kama kuna jambo nataka kufahamu. Moja kwa moja nataka kwanza nijikite hapa katika bara la Afrika. Niangalie nchi ambazo zimealikwa kuomba ufadhili huu. Kwa African Australian Awards Intake Information Summary. Nasema Australians International Development Assistance in Africa helps to promote prosperity, reduce poverty and enhance political stability. The following countries are eligible. Kwa hiyo nchi hizi ziko eligible. Kama unatokea katika nchi hizi mojawapo, basi uko eligible kuweza kuanza kuchakata maombi yako ili kupata ufadhili huu wa ushindani kabisa, ufadhili huu wenye heshima kabisa. Nchi ya kwanza kuna Algeria, kuna Benin, kuna Botswana, kuna Cote d'Ivoire, kuna Democratic Republic of Congo, kuna Egypt, kuna Ethiopia, kuna Ghana, kuna Kenya, kuna Madagascar, kuna Malawi, kuna Mauritius, kuna Morocco, kuna Mozambique, kuna Namibia, kuna Nigeria, kuna Rwanda, kuna Senegal, kuna Sierra Leone, kuna South Africa, kuna Tanzania. Kama unatokea Tanzania, kama unatokea Uganda, kama unatokea Zambia, kama unatokea Zimbabwe, basi unaalikwa kuomba ufadhili huu ili kufaidika na faida hizi rukuki ambazo zimetajwa katika ufadhili huu. Kwa hiyo tayari tumeshaona participating countries, tumeshaona kama nchi yako imo au haimo. Baada ya kuwa tumeangalia participating countries, nataka tuangalie kitu kingine, taarifa nyingine ambayo ni ya muhimu sana. Taarifa ambayo nataka tuangalie ni tumeangalia participating countries, nimegusia juu ya opening dates, nimesema lilishafunguliwa tangu tarehe 1 Februari na litakwenda mpaka tarehe 30 April mwaka huu. Nataka tuangalie how to apply. Tunaombaje? Hili ni swali muhimu la kujiuliza na la kuweza kutilia maanani. How to apply for an Australian Awards scholarship. Before you apply, check the opening and closing dates for your country. Tutakwenda kuangalia hapa ambayo nimeshasema kwa Tanzania au kwa bara la Afrika kwa ujumla, dirisha hili limefunguliwa tangu tarehe 1 Februari litakwenda mpaka tarehe 30 April. And select your country of citizenship or residency from the list of participating countries for your specific information. Kwa kuna information ambazo ni specific kwenye uraia wa nchi yako. On eligibility, kwa hiyo angalia eligibility kwenye nchi yako ambako tutaangalia priority areas and how to apply. Na kwa hiyo tutaangalia eligibility, priority areas na namna ya kuomba. See the participating countries page for your opening and closing dates, ambako tuna tayari tulishaweza kuona tarehe na ya ambapo zoezi hili limefunguliwa na litakwenda mpaka lini.
Nasema if you intend to apply, you must read the Australian Awards Scholarship Policy Handbook. Hii itakuwa ni homework yako kupitia hii handbook ili kusoma hizi policy za sera za huu ufadhili. Aha, applying online. Refer to your relevant participating country profile. Yeah. For the link to the application portal, please note that the Indonesian and the Philippines do not use the online app Australian scholarship. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nataka tuangalie cha muhimu sana hapa. Nakumbuka kuna vitu amegusia hapa kama eligibility and the priority areas, how to apply. Nataka tuangalie hapa participating country profile. Tuangalie kitu hapa, country contact, angalia Africa, angalia Africa hapa. Africa na Australia, tunaangalia zile nchi za Afrika. Nataka tuangalie download, tunataka tuangalie hapa, tuangalie hii taarifa, tuangalie zile priority, field of priority kwa Afrika na Tanzania ikiwemo, na tuangalie namna ya kutuma maombi. Kwa nchi zimeorodheshwa za Afrika, kuna Algeria ni kama nilivyozitaja mwanzoni kule. Nataka tuangalie namna ya kutuma maombi na priority area. Kwa hiyo kwa nchi hizi za Kiafrika ambazo zimealikwa katika ufadhili huu priority areas ni kama zifuatavyo. Priority areas ni kama zifuatavyo. Nasema hivi, Australia's International Development Assistance is in Africa helps promote prosperity, reduce poverty and kama tulivyoona. Nataka tuende hapa, muda hautoshi, si rahisi kupitia kila kitu, lakini tutapitia yale mambo ambayo ni ya msingi kabisa ambayo yanakurahisishia wewe zoezi lako. Priority fields of study. Kwa hiyo haya ndiyo maeneo ambayo ni kipaumbele katika nchi zote hizi zilizotajwa. Kwa kama unatokea katika hizi nchi na Tanzania ikiwemo, maanake tunategemea aidha uombe katika maeneo haya, aidha uombe mambo ambayo yanahusiana na mambo ya climate change, agriculture and food security, mining and energy, foreign policy and international security, gender, disability and social inclusion. Kwa hivyo kama naomba ndani ya maeneo haya, basi ufadhili huu unaweza kukufaa sana. Level of study. Australian Awards scholarships provide citizens of eligible African countries with the opportunity to obtain a master's qualification at Australian tertiary institution. Kwa hiyo ni masters kwa African countries ni masters peke yake. Kumbuka ufadhili huu unakwenda kwa dunia nzima. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabara, baadhi ya nchi wamepewa mpaka PhD na wengine wamepewa mpaka undergraduate opportunities, lakini specifically kwenye hii Australian, kwenye hii African, kwenye hii Australian, hii Australian government kupitia hii awards yao wameweza kujikita katika masters. Kwa hiyo tumeshaona hizi faida, hizi benefits, tumeshaona return ya travel, tumeshaona a one off establishment allowance on arrival. Hapo pia tunapewa hii allowance, kuna full tuition fee. Kwa tumeshaona vyote, contribution to living expenses, introductory academic program, tumeona vyote hivi ni faida ambazo wanalipia zote, wanagharamia field work allowance for research students and master by coursework which has a compulsory field work component. Unaweza ukawa na programu yako ambayo ina hii field work ambayo kama ni ambayo ni mandatory. Kwa hivyo wanakuwa na benefits ikiwemo ya airfare ya kulipia ndege kwa ajili ya kwenda kwenye field work yako. Eligibility criteria, tumeshapitia mambo ya msingi, tumeona be a minimum of 25 years kwenye muda wa kuomba, at a minimum have 5 years. Kwa hiyo kwa kiasi cha chini walau uwe na miaka 5 ya postgraduate work experience baada ya kuhitimu, uzoefu wa baada ya kuhitimu, working in the field relative to the field of study. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi katika maeneo ambayo yanafanana na Yale ambayo ile eneo ambayo unataka kwenda kusomea. Not already hold or be undertaking a master's degree. Usiwe tayari unachukua master's degree, sababu huwezi kuwa na master's degree ukaomba nyingine, wao hawaruhusu katika ufadhili wao. Already hold an undergraduate degree, tayari una bachelor degree ambayo ni equivalent to Australian undergraduate degree. Not have previously received a long-term Australian awards, hujapokea hii award ya muda mrefu kutokea Australia. Meet the minimum English language proficiency at least 6.5 in International English Language Testing Systems IELTS with no band less than 6.0, an internet-based TOEFL score of at least 48, 84 with a minimum of 21 in all subtests or PTE academic overall score of 58 with no communicative skill score less than 50. Score must be valid on 1st January 2025, excluding candidate if their first language is English and they have undertaken their education in English. Kwa hiyo hii ndio waiver ambayo wanatoa kwa yule ambaye anatokea katika nchi ambayo anazungumza Kiingereza na amefanya masomo yake katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hizi ni requirements ambazo unatakiwa kuzizingatia. Kama tulivyosema, zoezi limefunguliwa tangu tarehe 1 na litafungwa tarehe 30. Namna ya kutuma maombi kwa wote wanaotokea katika ukanda wa Afrika, zile nchi zote, application ni online. Kwa hiyo ni online hasa kupitia hii Oasis. Kwa una click hapa, unatengeneza account profile, unajaza details zako, unamaliza kila kitu. Kwa hiyo nadhani ujumbe huu umekupa picha ya ufadhili huu na sasa unaweza kuanza mchakato wa kuweza kutuma maombi. Kuna kitu kimoja ambacho nataka ni tuweze kukiangalia. Supporting documents, unaona hapa kuna supporting documents ambazo ni za muhimu pia kuziangalia. Kwanza kuna referee report template, kuna template kwa ajili ya referee wako, na lazima uje uclick hapo uje uangalie. Angalia hizi supporting documents kama ameziweka in country specific. Kwa hiyo scholarship hii iko wazi kabisa na ni rahisi kuiomba, haina mambo mengi. Nataka tuangalie participating institutions. Nataka niangalie institutions ambazo zina participate. Okay, naona wameweka PDF. Kwa hiyo ukija kuclick hapa utaona hivi view ambavyo sasa unaweza ukaomba program husika, lakini kwa kufuatilia zile priority, zile area priority ambazo umepewa. Hivi ni vyuo vya Australia ambavyo unaweza ukaomba. Kuna Australian Catholic University, kuna Aviation Australia, kuna Bond University, viko vyuo vya kutosha. Kwa hiyo uta browse kwenye hivi vyuo kutafuta program ambazo zinaendana na zile ambazo ziko katika maeneo ya vipaumbele. Natumaini fursa hii umeipokea na sasa unaweza ukaanza mchakato unaweza ukaanza mchakato. Na bahati nzuri hapa kuna mawasiliano. Kwa mfano kwa huu ukanda wa Afrika kuna sehemu kuna mawasiliano ambayo moja kwa moja kama unapitia changamoto unaweza ukawasiliana nao ili kuweza kupata majibu ya Swali ambalo nataka kujua. Kwa hiyo hizi ndio nchi za kwa upande wa Afrika ambazo zimetajwa na Tanzania ikiwemo, na inafunguliwa lini, imefunguliwa lini na inafungwa lini hii scholarship. Na hii ndiyo email ambayo unaweza ukawasiliana nao kama una swali lolote ambalo unahitaji kuuliza. Na imani umepata sasa mwanga juu ya hii fursa. Ninachokusihi, endelea kutufuatilia hapa kwenye hii channel kwa sababu tunazidi kuzileta fursa za namna hii kutokea maeneo mbalimbali. Hata kama unaweza kukuta hii haikufai au hujakidhi vigezo, lakini kuendelea kukaa hapa kutakufanya kukutana na fursa zingine ambazo sisi tumetoa nafasi ya kuendelea tumechukua muda kwa ajili ya kuzidi kuzileta fursa hizi. Nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi, lakini kama nilivyosema nikukumbushe, tafadhali subscribe kwenye channel yetu na share kwa watu wengine ili kutusapoti, nasi tutazidi kukuletea fursa hizi kila wakati kutokea maeneo mbalimbali duniani.